Na kwa muda wa mwaka mmoja sasa, kisiwa cha Pate Lamu kimeshuhudia changamoto nyingi za umeme kutokana na kwamba jenereta ya umeme iliyoko ni ndogo na haitoshelezi mahitaji ya watu katika eneo hilo, hali iliyopelekea shirika la umeme KPLC kuingilia kati. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Na changamoto ya ukosefu wa umeme katika kisiwa cha Pate Lamu Mashariki, hatua iliyopelekea serikali kuu kupitia shirika la KPLC pamoja na mbunge wa Lamu Mashariki kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kupeleka jenereta la kusambaza umeme katika kisiwa hicho. Ikumbukwe kuwa eneo hilo basi lina majenereta madogo ya kusambaza umeme, hali ambayo imepelekea wadau hawa wawili kuweza kushirikiana kuona kwamba wanapeleka jenereta kubwa ambalo litaweza kukidhi mahitaji ya wananchi wote.
Kumekuwa na tatizo la stima kwa muda hivi sasa takriban mwezi mmoja kabisa amekuwa hakuna stima, lakini kabla ya hapo kumekuwa na matatizo ya jenereta ambayo ilikuwako hapo awali ikiwa na matatizo, na kumekuwa stima yenyewe inapatikana kwa masaa, ikipatikana usubuhi, jioni hakuna, ikipatikana mchana, usiku hakuna. Kwa hivyo generators ambazo zimekuwa hapo zilikuwa ni ndogo na haziwezi kubeba ile capacity ya idadi ya watu wanaotumia stima katika eneo bunge la Lamu Mashariki katika Pate Island. Lakini nashukuru kwa juhudi zangu kupitia kwa serikali nimeweza kufuatizia swala hili, na hivi leo hizi mashini zimekuja, ambao mashini hii itaweza kusaidia na kuziba lile pengo ambalo limekuwako hapo awali la watu kupata kutokuwa na stima na kupata stima kwa muda ambao ni kidogo sana. Nimehakikishiwa kupitia kwa serikali hii ambayo tuko nayo ya kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu hiyo utaratibu utafanyika, kwa sababu Kenya Power washafanya feasibility studies, washafanya quotation zao. Kwa hivyo tutasubiri allocation ifanyike, na nina imani kwamba allocation itafanyika kufikia mwisho wa mwaka huu, na utaratibu huo wa kuvusha stima kupitia kwa hii process ya grid nafikiri itafanyika.
Katika miezi 6 iliyopita ama takriban karibu na mwaka mmoja, tumepata shida ya uvuvi wetu kutuharibikia kwa sababu ya ukosefu wa umeme. Tunashukuru sahihi jenereta imekuja ambayo iko na capacity kubwa ya kusaidia jamii ya Lamu East kwa jumla yote na kurudisha uchumi wa jamii ya Lamu East.
Na kama tulivyoweza kusikia kwa wawili hawa kuhusiana na changamoto za umeme katika kisiwa hicho cha Pate, na kwamba jenereta hili ambalo linaweza kusafirishwa leo basi litaweza kukidhi mahitaji ya wananchi wote eneo hilo, na biashara zao kwa muda mrefu zimeweza kuharibika kama tulivyoweza kusikia, ikiwemo samaki, kutokana na changamoto hizi za ukosefu wa umeme. Na hivyo basi ni suluhu la kudumu ila kwa muda, lakini litaweza kukidhi mahitaji ya wananchi wote. Kwako studio.